Masanja Television, we do gospel.
The conference today is called International Translators Network. It's talking about the Rhapsody of Realities. Can you please tell us about your experience? Right now, you guys have ministered inside. Tell us your experience while ministering. Ni vitu gani ambavyo umekuwa ukivipata ndani ya kumwabudu Mungu pamoja na kwenye events kama hizi? Please tell us.
First of all, I experienced God in a big, big ways that I can't explain. Mimi mwenyewe najifunza through the worship that I'm doing. Sometimes unaweza ukajiandaa, but unakuta Holy Spirit ana take over to the point that you don't know, we mwenyewe unakuwa unajifunza. So I'm still learning, lakini tunamuona Mungu akifanya mambo makubwa na ya ajabu, and I'm humbled to be here na tumefanya kitu kizuri na Mungu ametukuzwa.
Okay, na kama Glorious unasema kwamba mmealikwa katika hii event. Nyinyi kama Glorious huwa mnachukua muda gani for exercise and rehearsals, vitu kama hivyo?
Yeah, tunaweza tukatenga ndani ya mwaka tuna mazoezi mara tatu, miezi miwili miwili. Sasa inategemea kama tuna event ndo tunafanya mazoezi, lakini ndani ya mwaka tuna miezi miwili miwili.
Okay, and so for this particular event, how long did it take you? Like, did you guys go for 2 months for?
No, that's unusual practice. Lakini for this we had like 2 weeks for preparation. Yeah.
Okay, thank you very much, Bella Kombo.
Yuko mwanadada Muna ambaye yeye atatoa ushuhuda, lakini hapa nimekutana na moja kati ya waimbaji maarufu hapa nchini Tanzania, si mwingine ni John Lisu. Nimekutana naye hapa, naye pia atahudumu katika event hii ya siku ya leo. Habari kaka, wajisikiaje?
Salama, najisikia poa.
Vipi, unaongeleaje habari ya TRANSLATOR's NETWORK?
Kwanza ninavyowafahamu mimi ni nimesoma sana na Rhapsody zao ambazo ndio leo ni tukio hasa la kugawa hizo Rhapsody na za mtumishi wa Mungu Pastor Chris. Kwa hiyo ninaona ni kama tukio kubwa ambalo pia watu wengi wamesaidika kupitia kusoma hivi vitabu vya Rhapsody, na nafikiri wameleta tena kwa mwamko mpya zaidi ili kuwafikia watu wengi zaidi katika Tanzania, maana wanasema wamevitafsiri hata Kiswahili na katika makabila mbalimbali ili viweze kufikia watu. Kwa hiyo nawafahamu kihivyo yani.
Okay, na kwa upande wako wewe imekusaidia vipi hivyo vitabu ambavyo ulikuwa ukivisoma?
Ni vitabu vizuri, mi vimenisaidia kwenye kujifunza. Unajua mafunzo hayana mwisho, tunajifunza hasa kwa neno la Mungu. Unapata mafunuo, unapata kuelewa neno la Mungu zaidi na zaidi. Kwa hiyo nawaasa hata watu wengine wavisome hivyo vitabu.
Unadhani mwanadada Muna Love amefanikiwa ama amebadilika kutokana na vitabu hivi?
Sijaongea naye, kwa hiyo sijajua, nisisemee hiyo.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wako wewe, kuna vitu vipya tuvitarajie ama kuna kitu ambacho unacho kwa sasa?
Mungu wetu ni mpya kila siku.
Na wewe ni mzee wa kurekodi live.
Biblia inasema Mungu wetu ni mpya kila siku asubuhi. Kwa hiyo vitu vipya vinakuja, Watanzania wakae tu tayari.
Wa Masanja TV, tupo katika event ya TRANSLATOR's Network, lakini hapa nimeonana na mmoja kati ya viongozi wa GWT, nikizungumzia Glorious Worship Team. Si mwingine bali ni Emmanuel Mabisa, niko naye hapa. Habari, wajisikiaje na hali?
Salama kabisa. Najisikia vizuri sana, Mungu ni mwema.
Unaweza kutuelezea event yetu ya siku hii ya leo inahusisha na nini hasa?
Event ya siku ya leo inaitwa TNIC, inaitwa Tanzania International, tunaita okay, inaitwa Translator International Network ambayo imekuwa ikifanyika kila mwaka, lakini kwa mwaka huu imefanyika hapa Mlimani City. Imekuwa ya tofauti kwa sababu imekuwa ikifanyika kila mwaka, lakini mwaka huu tumeamua kuifanyia hapa Mlimani City.
Kwa nini mwaka huu Mlimani City?
Tunataka iende mpaka tutaandaa mpaka stadium, kwa sababu ni event kubwa sana huko kwenye nchi zingine wanaandaa, ni event kubwa sana.
Na wewe ni mmoja kati ya waandaaji?
Ni mmoja kati ya waandaaji kwa nchi ya Tanzania.
Okay, unaweza kutuelezea sasa vizuri, kumbe ni mmoja kati ya waandaaji, unajua vizuri. Waelezee Watanzania kupitia Masanja TV hii Translators Network ina maana gani? Hii kwa nini wanafanya hivi, inatokea wapi?
Ya hii Translators Network International iko chini ya Pastor Chris, ambaye ni mhubiri mkubwa anafahamika duniani. Kusudi kubwa la hii event ni kuna kitabu kinaitwa Rhapsody. Hicho kitabu cha Rhapsody kimekuwa kikiandikwa na Pastor Chris kwa muda mrefu na huwa kinatoka kila mwisho, kila mwezi. Mara nyingi huwa kinatafasiriwa kwa makabila mengi. Kwa Tanzania tayari umeshatafasiriwa kwa makabila 30 tayari. Tunaendelea kuhakikisha kwamba kila kabila, kila mtu anafikiwa. Ni kwa nini wanatafasiri? Kuna watu wengine hawajui Kiswahili, kuna watu wengine hawajui Kiingereza. Kwa hiyo unahakikisha kwamba neno la Mungu linawafikia watu wote vijijini, mjini. Kwa hiyo ndio maana wanahamasisha sana translators, watu wa kutranslate wajitokeze kwa wingi ili kwamba hiki kitabu kiwafikie kwa wingi, lakini pia kimekuwa kimebeba neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu liwafikie kwa wingi.
Kwa hiyo mnataka kwa makabila yote 100. Tanzania kuna makabila mengi sana, karibia 100, 120 na ngapi, sijui 200. Mnataka wote wapate kitabu kwa kupitia lugha yao?
Yeah, tunataka iwe hivyo.
Okay.
Yeah, tunataka iwe hivyo kabisa, kila kabila Tanzania, Kisukuma, Kichaga, Kinyiramba, nini mpaka kabila lako la Kinyakyusa, lazima makabila yote yafikiwe.
Bana, hadi Wanyakyusa watapata kitabu hiki. Neno la Mungu litamfikia kila mmoja. Nirudi kwako GWT, kwa wakati huu mtatumika kwenye event au?
GWT kama kawaida ipo na wamejiandaa tayari, wako ndani ya ukumbi. Kwa na GWT wamejipanga vizuri sana. Kwa hiyo hakika wataenda kubarikiwa watu na wataenda kupokea kitu ambacho tumekibeba ndani yetu.
Okay, na nyie mmeandaa nini sasa, kitu ambacho tukitarajia sasa washabiki wa GWT? Unajua tunaijua tangu muda mrefu sana na kuna mazao mengi sana yametokana na GWT, Angel Benard, Paul Clement, wengi sana, Joel Lwaga, Emmanuel Malisa. Okay, unatuambia nini kuhusiana na GWT hapo mbeleni, tutarajie kitu gani?
Okay, tumejipanga vizuri na tulikuwa tumepotea kwa muda mrefu, tulikuwa tumetulia kidogo, lakini sasa tumerudi, tunaandaa nyimbo mpya, lakini pia tunaanza kufanya event nyingi ambazo tulikuwa tunazifanya kila wiki, lakini tulikuwa tunazifanya kila mwisho wa mwezi, ambazo zilikuwa zinasaidia vijana kuhakikisha kwamba tunainua pia vipaji, kusupport. Glorious ni kama ni nyumba ya vipaji, ya kuinua vipaji vya watu. Kwa hiyo tunaendelea kuwainua ili waweze kusonga mbele kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Kwa wakiinuka wakitoka hamna tatizo.
Ya, tunawabariki kabisa kwa sababu sisi kama wachungaji, unavyomkuza kijana au mtu ambaye anaokoka akishainuka na ameshakuwa tayari kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili, acha aende, kwa sababu tunaambia hubirini Injili duniani kote, ulimwenguni kote. Kwa hiyo tunawaachilia na tunawabariki na bado ni wanafamilia wenzetu.
Kwa hiyo hata mimi nikija nikiimba nikitaka kutoka unanibariki natoka.
Tunakubariki kabisa vizuri kabisa, tunakasema Angel, sasa uko tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu, nenda.
Okay. Huyu alikuwa ni kiongozi wa GWT, amekueleza hapo, anakuambia hata ukifika au ukafanya kazi pamoja nao kumhubiri Kristo, ukitaka kutoka na kubariki kabisa. Asante sana, endelea kuitazama Masanja TV. Kumbuka kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu. To follow Instagram. Follow us.
Masanja Television, we do gospel.